Allahu Akbar, Allahu Akbar. La ilaha illa.
Tuiombee nchi yetu, kwa sababu tunapoiombea basi tunaamini Mwenyezi Mungu ataendelea kuipa baraka, na wale waliokuwa hawajafahamu pia tuwaombee dua wafahamu. Tuwaombee dua wafahamu, na walio na nia zisizokuwa safi pia tuwaombee dua ili nia ziwe safi. Na Mwenyezi Mungu hashindwi kufanya hilo, kwa sababu yeye akisema kitu chochote kiwe kitakuwa. Kwa hiyo niendelee tu kuwaomba, tuendelee kumwombea sana rais wetu. Kazi hii anayofanya ni kubwa sana. Hii kazi ni kubwa sana, watukufu Waislamu. Ni kazi kubwa na ni kazi nzito, inahitaji mashirikiano sana ya wananchi. Kwa hiyo sisi ndio ambao tutampa moyo kwa yale ambayo anayafanya. Wengine huko watakaosema sema, basi waendelee kusema, lakini bado msimamo wangu ule ule, tuwaombee na hao kisha wataelewa. Inaonekana kuna vitu hawajavielewa. Msimamo wetu uwe mmoja tu wa kuijenga Zanzibar. Mawazo, fikra, mbinu zilenge kwenye kuijenga Zanzibar na si vinginevyo. Hakuna mtu ambaye angependa katika ngazi hizi za viongozi na wananchi kwamba Zanzibar isiendelee vyema. Sote tunapenda Zanzibar iendelee vyema. Changamoto hizi tuzimalize, na nia hiyo inshallah tunayo, lakini tuendelee kuishi kwa amani na utulivu, huduma ziendelee kupatikana, lakini na kwa mashirikiano makubwa sana.
اللهم صل وسلم على.